Okay, mmoja kati ya ukiniambia nitaje mmoja kati ya watu wanaofanya mziki wa live vizuri, live performance, mimi nitakutajia Peter Msechu. Mambo vipi?
Poa, uko fresh. Mbona napambwa sana?
Mbona umeanza kucheka kwani?
Mbona kama nataka kuombwa hela hivyo? Mambo vipi?
Poa, mzima.
Poa, uko fresh.
Niko poa. Leo bwana, kamera zetu zimekunasa, maana tumekutafuta kaka, hupatikani.
Ni kweli sipatikani na nimekuwa nikifanya kazi nyingi sana kipindi cha uchaguzi na nafikiri nitapatikana tu kwa wakati mzuri mzuri.
Watu wanalalamika, Peter yupo kimya, hatuoni hit song, hatuoni ngoma.
Yes. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye nafanyaga kazi zangu taratibu sana. Sinaga kukimbia. Na imekuwa nikifanya nyimbo yangu, naweza kufanya nyimbo moja nikakaa miaka miwili mitatu, ni kutokana na kwamba napendaga sana kuipa nafasi nyimbo yangu ifanye vizuri. Kwa hiyo nimekuwa mtu wa utaratibu na sio mtu wa kutafuta sana hit song, ila ni napenda sana kutafuta nyimbo nzuri, nyimbo ambayo baba na mama watasikiliza, watakaa hivyo.
Hujawahi kuwaza kumiliki bendi?
Mimi nina bendi, namiliki bendi, na ndio maana nasema nimekuwa nikifanya kazi ambazo sio sana za kwenye ma TV na maredio. Namiliki bendi, bendi ipo, tuko watu 11, tunafanya kazi nyingi sana za corporate, za makampuni, maharusi na nini, na ipo tu full kabisa. Msechu bendi ipo inafanya kazi, yes.
Huyu pia ni zao la BSS, lakini ukitoa BSS alipita kwenye Tusker Project Fame. Unadhani kitu gani kifanyike ili kukuza umoja wa Afrika Mashariki kimziki?
Kwanza cha kwanza mashindano yanakuja mazuri East Africa, lakini yanapotea. Kwa mfano sasa hivi Tusker Project Fame imefutwa, haipo. Kuna mashindano mengine yalikujaga Kenya yamefutwa. Tanzania tunaona kilichosimama ni Bongo Star Search, na yani asikwambie mtu hakuna mashindano ambayo yanasaidia wasanii kufika mbali kama haya Bongo Star Search. Kwa sisi wengine ambao tulipitia huko, isingekuwa rahisi kutoboa kwa kupitia nyimbo. Lakini kupitia Bongo Star Search tulipewa platform, tukaionyesha, hatukushinda, lakini kutokana na jitihada na tumeshapata nafasi ya kuonekana, ndio maana sasa hivi tuko hapa. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinaweza vikatuleta pamoja East Africa ni kuwa na mashindano kama haya, yanatukutanisha pamoja, kuwa na maconcert. Hatuna hapa show ambayo inakusanya waimbaji wa Kenya, Uganda, hamna. Kwa hiyo haya mambo yakifanyika yatatuleta pamoja.
Kuna wadogo zako wa Bongo Star Search. Ulishawahi kuwaza hata siku moja hawa ambao tayari walishashinda, wakina Kayumba, wakina nani, kufanya nao hata collabo, lengo likiwa tu ni kuwapush, kuwainua wewe kama kaka?
Nafikiri tushafanya nyimbo kadhaa na wasanii kadhaa, lakini unajua haya mambo ya collab yanategemea na utashi wa msanii mwenyewe. Kama wao hawako tayari inaweza kawa ni ngumu, lakini mimi waga milango yangu iko wazi, ila awe mwimbaji mzuri, kwa sababu mimi sipendi kuimba nyimbo. Kwanza sina huka kuimba nyimbo ya matusi, sina huka kuimba nyimbo yenye tungo tata. Kwa hiyo kuna uchaguzi nao utakuwa ni nani ambazo wakafanya naye kazi, lakini hiyo tamanio la kufanya hivyo vitu ipo na niko tayari kufanya na mtu yoyote.
Peter, umesimama muda mrefu sana kwenye game na hatujawahi kuona ukiwa kwenye skendo skendo. Watu wa mjini wanasema kiki, hatuja kuona huko zaidi. Tupe siri kubwa ya Peter Msechu kuendelea kusimama na bado akitoa nyimbo inafanya vizuri bila kiki.
Nafikiri ni kujitambua na kuangalia ni nani unafanya naye kazi. Nimekuwa nikifanya sana kazi na serikali, nikifanya kazi na Ikulu, nikifanya kazi nyingi za Mheshimiwa Rais. Sasa unapofanya kazi za mtindo ule, nafikiri lazima heshima kidogo iwepo. Na nafikiri ni kujitambua tu, na labda mama mtoto ambaye naishi naye ambaye nimemuoa, kwa sababu nimekutana naye kabla sijawa maarufu, nafikiri aliniguide vizuri sana kuhakikisha kwamba anakuwa mtu ambaye anajitambua na ninafanya kazi yangu. Unajua mimi nimeoa, nadhani unajua. Kwa hiyo kitendo cha kuoa na kuwa na familia na kuwa na watoto kinakufanya unakuwa na majukumu zaidi. Kwa hiyo una focus na unawaza zaidi. Hizi kiki hizi sidhani kama zinaweza kukupa pesa. Watoto hawajui kiki. Watoto hawafahamu, hawezi kuweka kiki kwenye hotpot. Kwa hiyo mtoto anataka apakue ale hivyo. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa sana ambacho nazingatia, heshima na kufanya kazi ya mtu kwa weledi mkubwa. Yes.
Tofauti ya Peter Msechu na wasanii wengine ambao wote mnafanya live performance vizuri ni ipi? Kiasi kwamba mtu akifika kwa Peter Msechu anasema
Cha kwanza Msechu Bendi, cha kwanza kabisa utofauti wa Msechu Bendi na bendi nyingine ni kwamba mimi ninajaza muziki. Najaza muziki kwa sababu natumia equipments nyingi. Mimi wapigaji tu karibia vinanda viko viwili, piga bagita kwa mawili, basic moja. Kuna tekniki fulani ambazo nyingi hazitumiki. Najaza muziki kwa maana kwamba ukifumba macho ukisikiza bendi inapiga unaweza ukahisi ni CD, kwa maana kwamba tunajaza muziki. Sasa hicho ndio kinasababisha sana niwe tofauti. Lakini kitu kingine, sisi tunapenda kuimba vitu live ambavyo tunaviona. Tunaweza tukaperform nyimbo ya mtu lakini tukaimba kitu tunachokiona muda ule kwa wakati ule. Hiyo imepelekea sisi kuwa tofauti sana, kwa maana kwamba tuna engage na watu ambao tunaimba nao, tuna perform live, inakuwa ni real live kwa sababu tunaimba kitu tunachokiona muda ule kwa wakati ule tunaoimba. Yes.
Huyo ni Peter Msechu, sio mimi. Peter ndo amezungumza. Hatujawahi kufikiria kufanya mazoezi?
Saka. Mimi nafanya mazoezi kila siku, nakimbia kila siku. Kikubwa tu watu wanafikiri kufanya mazoezi ni kupungua. No, mimi najaribu kuepuka magonjwa. Na sina kisukari, sina pressure, sina chochote, na ndio maana kwenye live zangu show naweza nikafanya masaa 4 5 bila kusikaa, bila kufanya nini, kwa sababu na maintain sana kuwa na afya nzuri. Muonekano sio kitu changu. Mimi ninachotaka ni iwe vizuri na nibakie hivi hivi, ndio ninachokitaka.
Na nikuongezee tu, Peter Msechu ni kibonge mwepesi.
Kibonge mwepesi na anakula wali maharage.
Okay. Hii ni Daily News Digital exclusive interview kutoka kwa Peter Msechu. Mimi naitwa Maria Kalonga. Till next time, ila sasa tunasema bye bye.